Amma ba'du, liqa'una al-yawma ma'a sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyoahidi ndugu zangu Waislamu kwamba kuanzia leo tutaitaja sira ya Khulafa'ur Rashidin ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alihusia akasema, innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika ya mambo ni kwamba yeyote miongoni mwenu atayejaliwa kuishi na kuishi tena, basi taban atazikuta ikhtilafu nyingi na mambo mengi yalokuwemo na yasiyokuwemo. Basi atakapoyaona mambo hayo akachanganyikiwa, asijue yepi yalokuwemo na yepi yalokuwa hayamo. Elamu annani, jueni kwamba mimi taraktu lakum, nimekuachieni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mambo mawili ambayo kama mtakamatisha nyoyo zenu na mambo mawili hayo, lan tadillu ba'di, hamutopotea baada yangu abadan, milele. Kitab Allah, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'an, wa sunnati, na nikakuachieni mwendo wangu ambazo ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema tena, fa alaikum bisunnati, jilazimisheni kuzikamata na kuzifanyia kazi sunna zangu, wa sunnati khulafai ar-rashidin, na mwendo wa makhalifa wangu walokuwa wanaongoza waongofu kabisa. Akaona Bwana Mtume kwamba wale watakaokuja baada yake kuwa ni makhalifa wake yeye, kawaamini mpaka kiasi kwamba anatuambia tuzikamate vile vile sunna zao na yale watakuwa wametuamrisha kwa mujibu wa mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumesema kabla ya kuitaja sira ya Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, tutaje kidogo, turudi nyuma katika historia fupi tu ya miji miwili hii, Makkah wal Madina. Makkah ndo nyumba alozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa jeuri ya watu wa Makka na kwa sababu ya inadi walokuwa nayo, walimfukuza Bwana Mtume katika nchi yake, wakamfanya Bwana Mtume miongoni mwa refugee walikuwa katika mji wa Madina. Lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu, wakati anatoka Bwana Mtume, kumbe alikuwa anamwambia la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Anta hillun ya Muhammad bihadha albalad, wewe ni mkazi halali wa mji huu, wewe utarudi katika mji huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamekaa Makuraishi na makafiri wa Makka katika jumba walilokuwa wanaliita Darun Nadwa, wakatoa takriri kwamba wamuue Bwana Mtume, na Mtume akapata habari kupitia kwa Jibril alayhi salam, ya Muhammadu inna al-lailata lailatul hujum fala tabit ala firashika alladhi kunta tabitu alayhi, ewe Muhammad, usiku wa leo ni usiku wa mashambulizi, tayari watu wameshapanga vipi wataattack nyumba yako. Kwa hiyo tunakupa taarifa kabisa, usilale katika nyumba yako wala kutumia kitanda ulichokuwa unatumia. Mtume akakiacha kitanda chake kwa usiku huo, akatoka kuihama nchi ya Makka. Alipofika katika sehemu fulani, akanyanyua mikono akamwomba Allah akisema, ya Rab, Innaka ta'lam annahum yukhrijunani min ahabbi albiladi ilayya, ya Rabbi, unajua kwamba hawa wananitoa mimi katika mji ninaoupenda zaidi kuliko miji yote, wananitoa kwetu mahala nalopozaliwa. Kwa hiyo nipeleke ila ahabbi albiladi ilaika, nipeleke katika miji unayoipenda wewe zaidi. Mtume katoka katika nchi ya Makka kaelekea Madina, na Waislamu wote walikuwa wameshapewa taarifa ya kuihama Makka, na akapata sharafu ya kuwa mtu wa kwanza kuingia katika nchi ya Madina au mji wa Madina, Sayyiduna Abu Salama. Abu Salama akawa awwalu man yasilu ila almadinati min almuslimin, na hakukubakia katika nchi ya Makka au mji wa Makka isipokuwa Mtume na Abu Bakr na Sayyiduna Ali na mtu alokosa nafasi ya usafiri wa kwenda Makka kwa kuzuiwa au kwa jeuri ya makafiri wa Makka. Sayyiduna Muhammad alipofika Makka, alipofika Madina, alijenga msikiti wa mwanzo unaitwa Masjid Quba, wa in shi'ta faqul Quba. Huu ni msikiti ambao historia yake kubwa Waislamu katika Suratu Tauba. Na Madina Bwana Mtume alipata misukosuko mikubwa, kwa sababu wapo watu walikuwa wanaitwa Mayahudi, na wapo watu walikuwa wanaitwa mushriki, na wapo watu walikuwa wanaitwa munafiki. Hawa wote ilikuwa ni kizingiti kikubwa katika dawa ya Waislamu na society ya Kiislamu. Miongoni mwa hao watu alikuwa bwana mmoja anaitwa Abu Amir Ar-Rahib. Huyu mtu alitanasara akaingia katika Nasrania wakati wa ujahilia. Alipokuwa bwana Mtume anakuja katika nchi ya Madina, watu waliokuwa wanataka kumpa umashuhuri na uongozi wakamnyima, wakampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuki yake kwa Mtume ikawa kubwa kiasi kwamba akaapa akasema, la uqatilanna Muhammadan wala uqatilanna ma'a alladhi yuqatilu Muhammadan, nitaendelea kumpiga vita Muhammad na kila adui wa Muhammad nitakuwa pamoja naye kuhakikisha kwamba tunamuumiza, tunamuua Muhammad alayhi salam. Moja katika makubwa aliyoyafanya, aliwaamrisha jamaa zake wanafiki wajenge msikiti boundary to boundary na Masjid Quba. Akawaambia, ujengeni msikiti huu, lengo ni kufarikisha nyoyo za Waislamu zilizokuwa pamoja, lengo ni kutia tashwishi katika dini ya Muhammad. Na mimi nakwenda Sham, napitia na Rum, nipate madada wa najda, wanajeshi watakaotusaidia kuja kuingoa daula ya Kiislamu. Akaenda zake katika daula ya Rum kwenda kutafuta msaada, huku akajenga msikiti. Msikiti ule Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anauona unavyojengwa, akiuliza lengo lake, wanamwambia Rasulullah, msikiti huu ni kwa ajili ya mvua kali. Siku za mvua watu wasioweza kupita msikiti huo watapitia hapa. Msikiti huu ni kwa ajili ya madhaifu, msikiti huu ni kwa ajili ya watu waliokuwa na haja. Kwa hiyo hauna kasoro yoyote wala tofauti yoyote na misikiti ambayo umeujenga wewe na msikiti wa Quba. Baada ya muda wakamfuata Mtume wakamwambia, Rasulullah, ma dharra law sallaita fi masjidina, tunakualika uje kutusalisha katika msikiti wetu. Bwana Mtume akachukua nguo zake alizokuwa akizitumia anapokuwa anatoka katika mashhad na mahafili. Alipofika katika karibu na msikiti ule, Jibrili akamshukia akamwambia, Muhammad, unakwenda wapi? Akamwambia, kuna msikiti tunakwenda kuongoza sala. Akamwambia, huo sio msikiti wa kawaida, wala usiende kusali katika msikiti huo. Msikiti huo unaitwa Masjidul Dirar, ni msikiti wa madhara kwa ajili ya kuwadhuru waumini, sio msikiti kwa ajili ya kuwaweka pamoja Waislamu na kumwabudu Mola mmoja. Na Mwenyezi Mungu akasema kauli hii tunayoisoma hapa, walladhina ittakhadhu masjidan diraran, na wale walaojenga msikiti wa madhara, msikiti uliokuwa karibu na msikiti wa Quba, wa kufran, Na kwa ajili ya kukufuru na kuzidisha ukafiri wao, kwa sababu wanafiki ni makafir, kwa sababu ukafiri wameuweka ndani ya nyoyo zao, Uislamu uko katika ndimi zao. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin, na lengo lao kubwa ni kufarikisha baina ya safu zilizokuwa sawa za Waislamu. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, na lengo kubwa wanamsubiri yule ambaye anataka kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake Abu Amir Rahib. Na subhanallah, inna lillahi fi khalqihi shu'un. Huyu bwana anaitwa Abu Amir Rahib, mwanawe ni yule Handhala ibn Abi Amir. Handhala ibn Abi Amir alikufa shahidi katika vita vya Badr, baina ya kwamba maiti wote, mashahidi wote walikuwa chini ya ardhi ya Uhud katika vita vya Uhud, wanaonekana damu zimewaenea, panga zimewakata na kuwachinja mili yao. Maiti yake Abu Sayyiduna Hanzala inaonekana inatona maji, maji yanadondoka kutoka katika mwili wake. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mbona Hanzala anatoka maji katika mwili mzima kama mtu alokoga wakati tuko katika ardhul ma'araka? Mtume akamwambia, inna sahibakum hadha nazala al-ma'arakata wa huwa junubun lam yukmilu al-ghusla fa akmalat ghuslatuhu malaikatu as-samaa. Huyu kaja katika vita hali ana janaba bila ya kukoga, kwa ajili ya pupa ya kuitaka shahada, akaona akikoga atakosa shahada, kwa hiyo kauawa akiwa na janaba. Josho lake la janaba limekamilishwa na malaika kwa maji kutoka peponi. Huyu ni shahidi, lakini angalia baba yake anasema nitampigia vita mtume na nitaungana na kila adui wa mtume kumuoa mtume. La taqum fihi, basi ewe Muhammad usisimame, maana yake usisali katika msikiti huo. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi, ule msikiti uloasisiwa siku ya kwanza kwa ajili ya uchaji wa Mwenyezi Mungu ni bora. Ahaqqu an taquma fi, ndani yake kuna nini? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Katika msikiti huo kuna watu wanapenda kujitahirisha na Mwenyezi Mungu anapenda wenye kujitahirisha, utahara wa mwili na utahara wa akida na imani. Usisali kabisa katika msikiti huo tena, peleka oda ukavunjwe. Mtume akasimama kwa sahaba akawaambia, idhhabu ila dhalika almasjid adh-dhalimu ahluhu, nendeni katika msikiti ule ambao wenyewe ni madhalimu wa nafsi zao, ahriqu, nendeni muuchome moto. Ukachoma moto msikiti, ukavunjwa msikiti ule mpaka ikawa hakuna hata kilichobaki katika bakaya za msikiti Masjidul Dirar. Na Mwenyezi Mungu akasema, la yazalu bunyanuhum alladhina banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta qulubuhum wallahu alimun hakim. Jengo hilo likawatia kero kwa kuwa limevunjwa, limeunguzwa kwa moto. Na Mwenyezi Mungu akasema wataendelea hivyo hivyo kuwa na kero na chuki na bughdha na hasira, kwa nini msikiti wetu kuvunjwa, mpaka watakapokuwa nyoyo zinavunjika kwa hasira kubwa. Mtume kaingia Madina akapokewa. Katika mwaka wa 8 anarudi zake Makka baada ya kuishi Madina kuanzia mwaka wa kwanza katika hijra. Amerudi Makka, kapigana vita vya Fathi Makka. Umefunguliwa mji wa Makka, umekuwa baladun islami. Akatafuta ufunguo wa Kaaba kusafisha Al-Kaaba kutokamana na masanamu 300, masanamu 360 yaliyokuwa ndani ya Al-Kaaba. Akauliza, yuko wapi mwenye ufunguo wa Al-Kaaba? Na ilikuwa yupo bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Talha, yeye ndio alikuwa na ufunguo ule. Na katika ujahilia bwana huyu alimkataza mtume kupita katika Al-Kaaba, akamwambia watu wote watapita isipokuwa huyu kijana asipite hapa, wala asije kuizunguka wala kuja katika nyumba hii. Mtume akamwambia Uthman ibn Talha, na wakati huo hajapewa utume, Unaonaje kama siku miongoni mwa siku ufunguo huo uliokuwa nao utakuwa katika mikono yako? Talha akamwambia, yaumaidhin matat Quraish, siku hiyo Makuraishi watakuwa wote wamekufa, basi wewe ndio upate ufunguo. Mdhalilifu kama wewe, ufunguo huu wa sharafu ya nyumba hii ya baba yetu uwe nao wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu. Siku miongoni mwa siku anaingia katika nchi ya Maka, anatafutwa Uthman ibn Talha, na ndiyo mwenye ufunguo. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akenda akauchukua kwa nguvu ufunguo kutoka kwa Talha, akauleta kwa Mtume. Mtume katika kupokea ufunguo anamuona Jibril kashuka, anamwambia Muhammad, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, zirudisheni amana kwa wenyewe. Hiyo funguo ina mtu wake anayekuwa ni naib, ni sahibu al-miftah. Kwa hiyo msiuchungue raghma anfi, mpeni mwenyewe ufunguo wake. Ukarejeshwa ufunguo kwa Uthman ibn Talha. Uthman alipoona kwamba aya zimeshuka zikipinga kuchukuliwa ufunguo kutoka kwake kwa lazima, kauchukua mwenyewe ufunguo kaupeleka katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua al-Kaaba, masanamu yakavunjwa. Baadaye akaurudisha ufunguo mikononi mwake, akamwambia ya Uthman, khudha, chukua qiyadatul miftah khalidan mukhallada, tena milele na milele, wala ya'khudhu al-miftaha minkum illa zalimun, na atakayekuja kuwapokonya tena ufunguo huu atakuwa dhalim. Ufunguo huu ni wenu, Mwenyezi Mungu kawaweka katika uweke katika mikono yenu, basi zuieni nyie, mmepata sharafu hii. Kauchukua tena ufunguo akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume akamkumbusha akamwambia, je, alam yakun ma qultuhu lak, je, halikuwa lile nilokuambia? Akavuta kaseti ya dhikrayati nyuma, akakumbuka Mtume aliniambia nini na leo yamekuwa kweli. Sayyiduna Muhammad alipochukua ufunguo ule kurejesha kwa watu wale, historia ya Kiislamu inatuambia mpaka leo wakati huu tunapokumbushana, ufunguo huu uko katika aila na familia ya Sayyiduna Uthman ibn Talha. Kwa kuifuata hadithi ya Mtume, hakuna mtu atakayechukua ufunguo huo mpaka watakapokwisha kizazi, mpaka siku ya Kiyama. Umefunguliwa mji wa Makka, umekuwa baladul Islami. Sasa Mtume anataka tena, anarudi zake Madina. Amerudi Madina, na Madina imeitwa Madinatu Rasulillah. Imefika wakati sasa wa kuja katika Hijjatul Wadaa, na hapa ndipo tunapoanza hadithi yetu kama tulivyoagana. Ilikuwa ni mwaka wa 10 wa Islam, Bwana Mtume katoka na watu waliokuwa wamefika 90,000 min almuwahhidin, wote wanasema kauli moja, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ni amwajun minan nas, amwajun min almu'minin, mawimbi ya waumini. Ukiangalia hivi unakuta an yamini almustafa wa an yasari almustafa wa amama almustafa wa khalfa almustafa, unakuta amwajun min albashariyati tatalatam. Kaingia Bwana Mtume katika mji wa Makka kwa ajili ya hija ya kuaga, na hii ilikuwa hija ya mwisho, ndio maana wanachuoni wameita hijjatul wadaa, hija ya kuaga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameingia Bwana Mtume katika mji wa Makka, akaiona Al-Kaaba, akanyanyua mikono akasema, Allahumma zid hadha albayta sharafan wa tashrifan wa karaman wa takriman wa adhaman wa mahabatan. Ya Rabbi, zidishie nyumba hii ipate sharaf, ipate karam, ipate hiba, ipate adhama, iwe tukufu kuliko nyumba zote. Liannahu awwalu baitin wudi'a linnas. Kaiombea na dua, baadaye akaanza kuzunguka mara 7 katika Hajarul Aswad na katika Kaaba. Katika tawaf alikuwa akisema, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Amemaliza kufanya tawaf 7 ashwat, akenda katika sehemu mbele kidogo, kuna mahali panaitwa Maqamu Ibrahim, akasimama akasali rakaa 2.
Na hapa mahali alifika Bwana Mtume Umar akamwambia, ya Rasulullah, ma darra law sallaita fi hadha almakan, kwa nini tusisali sehemu hii takatifu alikuwa kasimama Nabii Ibrahim akaweka jiwe na jiwe mpaka Alkaaba kaijenga. Na ni sehemu ukifika katika Makka, katika Kaaba utaiona iko mbali kidogo, kwa sababu mtu anaweza kujiuliza vipi Ibrahim kasimama kule akijenga hapa wakati iko bid'a amtar, mita za kuhesabika, kwa sababu ile ilikuwa karibu, kwa usumbufu wa watu wa tawaf ikabidi iwekwe mbali na mbali na mbali kidogo. Kwa hiyo pale ndipo aliposali Bwana Mtume kwa amri na mawazo ya Sayyiduna Umar. Mwenyezi Mungu kateremsha aya akamwambia, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, salini katika sehemu hiyo. Ameshamaliza kusali Bwana Mtume sala ya rakaa mbili katika maqami Ibrahim, akaingia katika kisima cha Zamzam, akachukua maji akanywa maji ya Zamzam. Na haya Bwana Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba la, kwa nia ya mwenye kunywa maji haya akitia nia na kunywa kwa sababu fulani, Allah anamkubalia dua yake kwa utukufu na sharafu ya maji ya Zamzam. Amemaliza Bwana Mtume kunywa maji ya Zamzam, anapita katika mlango unaitwa Babu Safa, Safa wal Marwa, anazunguka baina ya Safa na Marwa mara saba vile vile, huku akisema kauli yake, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kashamaliza Bwana Mtume tawaf baina safa, sa'i baina safa wal marwa. Siku ya nane anakwenda sehemu inaitwa Mina, akalala Mina. Jopo la masahaba linamfuata nyuma yake na anawafundisha khudhu anni manasikakum, angalieni vizuri mnapofanya ibada nanyi munifuate. Siku ya nane amelala Mina, ameamkia katika sehemu inaitwa Arafatillah. Ila Arafatillah ya khaira zair salamullahi alayka fi arafatin wa yawma tuwalli wajhata albayti nadiran wasima maqami albishri walqasamati. Ni sehemu takatifu mno ambayo Bwana Mtume anasema hakuna siku anavyoonekana shaitani mdhalilifu kama siku hiyo, kwa sababu dhambi zote alizozisababisha za mja anaziona zinakukutika kama majani ya mti siku hiyo. Anasema, nimefanya kazi gani mimi katika umri mzima wa kiumbe huu, leo zinakuja kufutwa, anarudi vipi nyumbani? Man hajja walam yaskhab walam yarfud rajaa ka yawma waladathu ummu, anarudi msafi kama vile siku alivyozaliwa na mamake. Yaftahu safhatan jadidatan maa Allah fi khuluqihi wa fi hayatihi wa fi shughuli dunyahu kullihi. Ni mambo ambayo ni makubwa Waislamu kwa sababu ya adhama ya siku ya Arafatillah. Njoni sasa Waislamu tukutane na Mtume katika siku ya Arafa. Amesimama Bwana Mtume kisha akatoa tangazo, akamwambia Jarir, istansiti nnas, waambie watu wanyamaze, wawe kimya. Watu wakawa kimya, wote wanamtizama Mtume anataka kusema nini. Bwana Mtume akaanza kwa kusema alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia Uislamu ndiyo dini, baada ya kukamilishiwa siku zile zile, kwa sababu zilishuka aya za mukamala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, nimeridhika kwamba dini yenu iwe Uislamu na nimeitimiza siku hii ya leo. Akatoa himdi, akatoa thanau lillah, baadaye akasema amma ba'du, isma'u minni, nisikilizeni vizuri, ubayinu lakum, nataka kukubainishieni, niweke wazi baadhi ya mambo. Fala'alli, pengine mie, lastu adri, sina habari yoyote, la'alli la alqakum ba'da al-yawm, pengine sitoonana na nyie tena baada ya leo, pengine leo ndo siku yangu ya mwisho kuwaelezea habari hizi na kusimama katika mahali hapa.
Sahaba wakashikwa na hofu kwa kilima hicho. Isma'u minni, nisikilizeni vizuri. La'alli la alqakum, pengine sitokutana na nyie tena. Fi maqami hadha, katika sehemu hii nilosimama hapa. Wa fi yaumi hadha, na katika siku ya Arafa kama leo. Fi baladi hadha, katika siku tukufu, katika mji mtakatifu kama huu. Kwa hiyo nisikilizeni vizuri. Wasahaba wote wakamwazima Mtume na sikio kwa kumsikiliza vizuri. Akasema Sayyiduna Muhammad, la tarji'u ba'di kuffaran, jambo la kwanza ninalokuambieni, msije mkageuka baada ya mimi kuondoka mkachukua nafasi ya ukafiri mkakufuru neema zake Mwenyezi Mungu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wakawa baadhi yao wanawakata shingo baadhi ya watu wengine. Isije ikafika siku mkauana nyie kwa nyie Waislamu. Mtume anawakemea hapa, msirudi mkawa makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd wa'lamu anna ar-riba tahta qadamayya mawdu', na kutoka leo jueni kwamba riba tushaizika, tumeizika riba, asije mtu akaifufua ikawa muamala wake ni ribawi. Riba tahta qadamayya mawdu', nimeizika kabisa riba iwe mwisho. Na watu wa riba watafufuliwaje siku ya Kiyama? Mtume anasema alipokwenda Mi'raji aliona watu walikuwa na matumbo makubwa kuliko majabali, na kila akitaka kusimama anaanguka kwa tumbo limemzidi. Akauliza, ya Rasulullah, ya Jibril, man haula, hawa ni akina nani? Akasema, qaumun min ummatika akalatu riba, hawa ni watu katika umma wanaokula riba. Hali yao ndo kama hiyo. Na hiyo ni dhambi moja katika madhambi mengi na adhabu moja katika adhabu nyingi anazozipata akilu riba. Inatosha kwamba riba ni moja katika madhambi makubwa saba yalikuwa yanamwangamiza binadamu. Ayuha nnas, enyi watu, inna amwalakum haramun alaykum wa inna dima'akum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha. Jueni kwamba mali zenu nyie kwa nyie ni haramu kutumia, maana yake kuibiana na kudhulumiana, na damu zenu nyie kwa nyie ni haramu kuzimwaga Waislamu kwa Waislamu, kama ilivyokuwa utukufu wa siku kama ya leo na uharamu wa siku kama ya leo kufanya mambo yasiyokuwa na msingi, basi ni haramu mali zenu na damu zenu. Waman kanat indahu amana, na kutoka leo kama mtu ana amana ya mwenzake, falyuaddiha, aipeleke kwa mwenyewe kwa amani na salama. Hal ballaghtu, je, nimefikisha? Anauliza swala hilo baada ya kusema paragrafu ndogo. Sahaba anasema naam. Mtume anasema Allahumma fashhad, kama nimefikisha, ya Rabbi shuhudia, kuwa shahidi kwamba hawa wenyewe wanasema nimefikisha. Sahaba wanaona mbona mtume leo kabadilika, maneno anayoyazungumza hajawahi kuyazungumza siku za mbele. Akimaliza hilo anaanza lengine, waalamu inna liazwajikum alaykum haqqan, wake zenu wana haki. Wa inna ala azwajikum haqqan, na wake zenu vile vile kuna haki za kufanyiwa. Walakin jueni kwamba haki zenu ambazo mnataka mufanyiwe na wake zenu, haramun alayhinna an yutina furashakum ahadan ghairakum, wasije wakawachukua watu katika nyumba zenu na vitandani mwenu watu wengine sio kuwa nyie. Hilo jambo kubwa ambalo Mtume analikemea pale. Mwanamke wa Kiislamu kumchukua mwanamume mwingine akamchukua akampeleka mahali anapokuwa mumewe ndipo anapopatumia. Kasema na nyie vile vile wanapoyafanya haya, Mwenyezi Mungu anawaambia msije mkawabughudhi isipokuwa wakiyafanya machafu, wakifanya mambo ambayo ni ya kurekebishwa yarekebishwe, wakileta uchafu Mwenyezi Mungu amara, ameamrisha an ta'dhuluhunna wa tahjuruhunna fil madaji' wa tadribuhunna, kaamrisha mpaka kuwapiga katika kusahihisha mafahima na mabaya kati yenu na wake zenu. Kumpiga huko Ni kumpiga darban ghaira mubarrah. Angalia Shuraihu al-Qadhi alipoletewa rekodi ya watu wanapiga wake zao, akawaambia jamani, sio kuwapiga hivi kama mtu alikuwa katika ringi ya boxing na mulaki, anampiga mpaka jicho mpaka litafutwe halionekani, sio kipigo hicho. Kisha akasema maneno yake mazito, akasema raaitu rijala yadribuna an-nisaa, mbona naona wanaume wanawapiga wanawake. Shullat yadi in darabtu Zainaba, mkono wangu upooze kama nitampiga Zainab siku moja. Yani mkewe anasema kama nitampiga Zainab kwa mkono wangu huu, basi Mungu aujalie uparalyze, akionyesha kwamba si vyema kumpiga hivyo. Inna Zainaba shamsun wan nisa'u kawakibun idha tala'at lam yabdu minhunna kawkab, kwa sababu Zainab ni jua. Anamsifu mkewe, anasema Zainab ni jua na wake wengine waliobaki ni sawa sawa na nyota, linapochomoza jua nyota zote hazionekani. Wewe vipi nitampiga mtu ghali kama huyu? Vipi nimpige? Unaweza mnamsifu mkeo kama hivyo, sio unamgoa mkeo na kumbeza mkeo. Mke wangu mwangalie huo mwili, utafikiria una ukimwi. Sio hivyo. Waislamu tunapaswa kuangalia akhbari rasul na qiyamu alislamia alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuambiana majina mabaya wala maradhi maovu na kuapizana huku na huku. Njoni tusikilize hutuba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilamu, jueni yenye Waislamu, annahu la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Watu wa pale walikuwa Makuraishi na walikuwa Waarabu, na alikuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia sasa kuna makabila tofauti tofauti katika ulimwengu, jueni kwamba kabila letu sisi la Makuraishi, awe bani nani au bani nani, sio alama kwamba ni ubora wetu kwa watu wengine. La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa, hakuna cheo kwa alokuwa Mwarabu na alokuwa si Mwarabu, isipokuwa wote wanapata cheo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uchaji wa Mwenyezi Mungu. Ilamu anna abakum wahid, jueni kwamba baba yenu ni mmoja. Kullukum li adama wa adamu min turab, nyote mmetokamana na Adam na Adam katokamana na mchanga. Ala hal ballaghtu, je, nimefikisha ujumbe? Sahaba, naam, Allahumma fashhad. Mtume anasema shuhudia ya Rabb. Alipomaliza hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, sasa mmenisikia, kama mmenisikia, liyuballigha shahida minkum alghaib, alokuwa hapa leo kayasikia maneno haya, wapo wengine ambao hawakufika hapa, basi alifikishe kwa yule ambaye hakulisikia jambo hili. Waislamu wakaondoka baada ya hutuba hii refu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda Mtume akakaa siku 10 katika nchi ya Maka, kisha akawaamrisha Waislamu wafunge virago warudi zao Madina. Waislamu wakaanza kurudi mmoja mmoja mpaka walipofika katika sehemu ya Madina. Mtume anauona mji wa Madina ule, akasema ayibuna sajiduna hamiduna lirabbina saihuna, tunarudi kwa Mola wetu, tunasujudu kwa ajili ya Mola wetu, tunafurahia na kumshukuru Mola wetu. La ilaha illa Allah wahda, hakuna mola isipokuwa Mola mmoja Mwenyezi Mungu. Sadaqa wa'da, amesadikisha waadi wake na ahadi aliyoitoa. Wa nasara abida, na amemnusuru mja wake. Wa a'azza junda, na ametukuza jeshi lake. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, hazama al-ahzaba wahdahu, amelishinda jeshi yeye peke yake. Hii ni kauli ya mwisho ambayo Mtume anaisema, anaingia zake mji wa Madina. Akiingia Madina, Rasulullah akapata habari kwamba mwanawe Ibrahim amefariki. Akalia kilio kikubwa mpaka sauti ikasikilikana. Sahaba wakamfuata Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, alam takun tanhana an hadha, siku zote ulikuwa ukituambia tusilie mpaka sauti zikasikilikana, mbona unalia ya Rasulullah?
Akasema mafhumu siyo hivyo, alainu tadmau walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Moyo jamani unahuzunika na macho yanatiririsha chozi, lengo tusiseme ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Kulia hukatazwi, kuhuzunika hukatazwi, maneno machafu yasitoke kwa sababu ya msiba. Akazikwa Ibrahim, akarudi Bwana Mtume akaunda jeshi, akasema jeshi hili ni kwa ajili ya vita vya Rum, mahali alipouawa Sayyiduna Zaid ibn Haritha. Akaliunda jeshi lilokuwa lina Muhajirin, lilokuwa lina Ansar, lilokuwa lina kibaru sahaba. Ndani ya jeshi yuko Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, ndani ya jeshi yuko Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ndani ya jeshi yuko Aminul Umma Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Lakini kwa hikma yake Bwana Mtume, jeshi hili halikuongozwa na Abu Bakr wala halikuongozwa na Abu Ubaida wala Umar. Aliongoza jeshi hili ni Sayyiduna Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Usama ibn Zaid wakati huo alikuwa na umri wa miaka 17 peke yake. Mpaka sahaba wakaulizana, ya Rasulullah, itakuwaje imaratul jaishi al-kabir, jaishun yashmulu kibar sahaba, kiongozi awe ghulamun saghirun lam yatajawaz as-sabi'ata ashrata min umri, kijana mdogo hajafika umri wa miaka 7, miaka 17, yeye ndo awe kiongozi general wa jeshi lote hili. Bwana Mtume aliposikia malalamiko ya watu, akarudi akasimama akanadi, akasema, nimesikia watu wananituhumu au wanalituhumu jambo la Usama kuwa kiongozi. Waimullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, man ta'ana fi imaratihi faqad ta'ana fi imrati abihi qablahu, yeyote mwenye kupinga au kutia aibu na dosari katika uongozi wa Usama bin Zaid, basi katia aibu katika uongozi wa baba yake kabla yake, baba yake Zaid. Waimullah, na kuapieni kwa Mwenyezi Mungu, inna abahu kana khaliqan bil imara, baba yake alikuwa ndo mwenyewe hasa wa kupata uongozi wa vita vya Mu'ta. Wa innahu asbaha khaliqan biha, na yeye leo kawa mwenyewe hasa wa vita hivi. Wa innahu ahabbu nnasi ilayya, na ni moja katika watu mnaowapenda sana Usama ibn Zaid. Basi nisikilizeni, atiu amri, sikilizeni amri yangu, wa atiu Usama, na mumtii Usama, liannahu min khiyarikum, kwa sababu huyo ni mmoja katika watukufu wenu. Usama ibn Zaid alikuwa mtoto tofauti kabisa na baba yake. Baba yake alikuwa mweusi rangi yake, lakini mtoto wanasema sahaba alikuwa mweupe kama pamba. Watu wakashangaa, baba anakuwa mweusi na mtoto anakuwa mweupe, na wengine wakatia tashkiki katika nasaba ya Usama, wakamtia aibu, wakasema itakuwaje bwana, baba mweusi mtoto mweupe? Haiwezekani, hapa lazima yapo yalokuwepo. Mtume ikawa inamtia wasiwasi na nilamtia kero katika moyo wake jambo la Usama kunasibishwa katika aila chafu. Akawa kila siku anahuzunika watu wanaposema jambo hilo, itakuwaje mtoto mweupe baba mweusi? Siku hiyo watu walikuwa wana jalsa, sasa wamelala baadhi ya sahaba. Katika kulala kwao akalala Sayyiduna Zaid ibn Haritha karibu na Usama ibn Zaid mwanawe. Mara zikatokeza zile nyayo zao, miguu yao, wenyewe wamejifunika nguo, hawaonekani sura, lakini miguu ya Usama na ya baba yake imetokeza, imekaa hivi. Sasa akapita bedui mmoja ambaye alikuwa yeye ni specialist wa kujua koo za watu na nasaba zao. Akapita akaitizama, anaona miguu mingine meusi mingine meupe iko mahala pamoja. Akawaita jamaa kuwa njoni mshangae kituko hiki. Kisha anamwambia inna hadhihi alaqdama ba'daha min ba'd, na kuwapieni hii miguu hii japo rangi tofauti, lakini yote imetokamana na damu moja. Hawajafungua wakamuona nani alikuwa pale ndani, nani amelala, lakini anashangaa kwa kuwa miguu hii Pamoja na tofauti ya rangi zake, lakini imetokamana na damu moja. Watu wakaja wakaangalia, wakamfungua, wakampata Sayyiduna Zaid ibn Haritha na mwanawe Usama ibn Zaid. Mtume akapewa habari ile, basi ndi siku alifurahi mpaka meno yake ya mwisho yakaonekana kwa furaha yake kwamba kasema haya. Wapi wale watu walikuwa wanasema Zaid ibn Haritha haiwezekani kumpata mtoto mweupe wakati yeye mwenyewe mweusi, na sisi wengine tunapata watoto wengine weupe wengine weusi, wanapata watoto tofauti. Kwa hiyo usishangae ukapigana na watu ukaona mie nimeshadhulumiwa, itakuwaje mke wangu bwana kanizalia mtoto rangi na mie hivi? Inawezekana akachukua rangi za mmoja katika watu wenu au kitu chochote kilichokuwa nyumbani. Hadithi ya Mtume inasema Waislamu jeshi hili halikuweza kuvuka nchi ya Madina, halikuvuka kwa sababu zilikuwa sio nzuri kwa Waislamu habari za maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mgonjwa siku hizo mpaka jeshi likashindwa kuondoka. Watu wakaambizana kwamba subirini tu yaangalie haya, kama Mtume atapoa baadaye jeshi litakwenda, kama hali itaendelea hivi kwa Mtume lisiondoke jeshi mpaka tuangalie hatima ya Mtume. Waislamu wakarudi wakaanza kuifikiria hali ya Mtume. Mtume akaanza kuugua katika nyumba ya mama wa Waislamu anayeitwa Maimuna. Sayyida Maimuna akamuuguza Mtume, watu wakawa wanakwenda kwake kumtizama na kwa ajili ya kwenda kumtizama hali yake. Walikuwa wamekwenda kumtizama hali, wanakwenda wanasema, Mtume alikuwa akisema innani u'aku kama yu'aku rajulani minkum, homa nilionayo ni sawa sawa na homa za watu wawili miongoni mwenu, basi hii ninayo mie peke yangu. Kisha mmoja anasema kana ahaduhum idha wadaa yadahu ala jismi rasulillah yahisu min hararati, ilikuwa mmoja wao akiweka mkono juu ya nguo ya Mtume akipata ule moto na joto, temperature imepanda katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa anatoka nyumba hii kwenda nyumba hii, wake zake wote anakwenda nyumba hii, mpaka alipoona hali imezidi kuwa mbaya, akawaita wake zake akawaambia, nipeni ruksa ya kuuguliwa, nipeni ruksa ya kwenda kuugua katika nyumba ya Bibi Aisha. Bahati yake Sayyida Aisha radhiallahu anha, bahati yake kubwa, Mtume akasema nipeni ruksa kwenda kuugua, maisha yangu yamalizike katika nyumba ya Aisha. Wake zake wakampa ruksa, kenda katika nyumba ya Bibi Aisha, akaishi katika nyumba ya Bibi Aisha. Sahaba wakaivamia nyumba ile kwa huzuni. Mtume akaona leo ni siku ya kuwaeleza sahaba zangu kitu. Akatoka akaingia msikitini, akapanda katika mimbar, akasema ayuha nnas inna abdan min ibadi llahi khayyarahu baina alkhuludi fi dunya wa baina arrafiqi al'a. Enyi Waislamu, yupo mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia achague, anataka kuishi milele duniani au anataka kwenda kukutana na Mola wake, anataka utamu wa dunia au anataka kwenda kukutana na Mola wake. Sahaba wanamsikiliza Mtume, hawajui mtu huyo nani. Anasema fakhtara al-abdu rafiq al-a'la, mja huyo akasema ya Rabbi, nataka kukutana na wewe katika rafiqi al-a'la. Sayyiduna Abu Bakari akasimama baina ya watu akaanza kulia kilio kikubwa kikautetemesha msikiti wa Mtume. Watu wakamshangaa, unalizwa na nini? Akasema innal murada bil abdi huna huwa rasulullah, nyie hamjui mja huyo anaambiwa achague hapa ni huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo anatuonesha kwamba akachagua kuondoka ulimwenguni, karibuni tutamkosa. Masahaba waliposikia vile wote wakaanza kulia. Bwana Mtume akawaacha akaingia nyumbani. Alipokuwa ameingia nyumbani, ndo homa ikazidi mara mbili yake, ikawa hali yake sasa inakwenda na inatoka kutoka ngumu mpaka ngumu zaidi. Sahaba wakaanza kuwa na wasiwasi, itakuwaje Mtume akiondoka ulimwenguni? Bwana Mtume akarudi tena akahutubia, akasema laqad balaghani annakum takhafuna mauta nabiyikum, nimepata habari tena Kwamba nyie mnaogopa kifo cha mtume wenu kitatokea. As'alukum, nataka kukuulizeni swali, hal ukhlida nabiyyun qabli, je, yupe mtume yoyote ambaye kakaa milele kabla yangu mimi mpaka leo anaishi? Mnamuona? Hawa mitume wote waliokuwa wameletwa na Allah wako wapi? Wote wamepita. Hal ukhlida nabiyyun qabli hatta akhluda fikum, je, yupo mtume yoyote kaishi mpaka leo ili na mimi niishi milele? I'lamu annani lahiqun bi rabbi, jueni kwamba mimi nitakutana na Mola wangu. Wa antum lahiquna bi, na nyie mko nyuma mnakuja, sio mimi peke yangu, sote tunaingia hapo. Waislamu tuko nyuma tunakwenda, hatujui lini tu, lakini tuko nyuma katika safari hii. Waalamu anna liqa, jueni kwamba makutano yetu tutakayokutana baada ya mimi kuondoka. Mtume anasema alhaudhu ni katika birika, hodhi la Mtume, pale Mtume ataonyesha watu Waislamu maji kwa mkono wake mtukufu. Allahumma ja'alna minhum. Waislamu wakasema, ya Rasulullah, hivi uko serious katika habari hii? Akasema ndio, hakuna alobakia, sisi tutaondoka, na kama mimi nitaondoka na nyie mko nyuma yangu, hamna kiumbe tabaki. Kisha akashuka katika mimbar, karudi nyumbani kwake, akajituliza. Akashindwa Mtume kutoka kunyanyuka kuja kusalisha, akatoa tangazo, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, toeni tangazo Abu Bakri asalishe, nimeshindwa kuja kuwa imamu. Hii ikawa bidayatu nihaya li umri al-Mustafa, mwisho wa kukatika wa umri wa Mtume saa salam na activity zake kukatika na mambo yake kuonekana kwamba sasa saa imefika. Abu Bakri akaingia. Sayyida Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulan raqiqan, Abu Bakri ni mtu ambaye moyo wake kidogo mara analia, akiingia katika kusalisha, akisalisha basi sala nzima itakuwa kilio tu, ya Rasulullah, badilishe mtu mwingine. Akasema la, muru Aba Bakri falyusalli binnas, toeni tangazo, mimi nakwambieni Abu Bakri ndo asalishe. Abu Bakri ikabidi atafutwe, akawa imamu, akawa ni mwenye kusalisha baada ya Mtume kushindwa kufanya vile. Ikawa yuko nyumbani kwake Mtume, mambo yake yanafanya nyumbani kwake. Waislamu waliokuwa nyuma ya Abu Bakri wanasali siku miongoni mwa siku, katika siku ya Jumatatu alfajiri yake, mwaka wa 11 katika Hijra na mwaka wa 633 katika mwaka tunaohesabu wa 2002, mwaka wa 633 alfajiri yake Mtume alifungua pazia, kashafa sitar, akafungua pazia kwa sababu msikiti wake na nyumba yake ilikuwa ndo hapo hapo, akifungua mlango anaingia msikitini. Kwa hiyo akafungua pazia ya Bibi Aisha, akamkuta Abu Bakri ya umu nas anawasalisha watu katika salatu al-fajr. Mtume akatabasam, akatabasama akicheka. Kumbe hii ilikuwa tabasamu ya mwisho kwa sahaba mbele ya Mtume. Hawakuwa na habari hiyo. Lam yakun ya'lamu anna hadha tabassumu tabassuman akhiran, ilikuwa ni tabasamu ya mwisho kwa Mtume, hawatomuona tena Mtume akitabasamu tena. Akafungua pazia Mtume akatizama, akacheka, anaona sahaba wamepiga safu wanasali salatu al-fajr. Waislamu walipomwona Mtume kachungulia, wakaanza kuwa na furaha kiasi mpaka wengine wakakurubia kuvunja sala. Mtume kisha kuwa haya narudi. Abu Bakri akahisi Mtume anatoka, akarudi nyuma katika sala yake ampishe kuwa imamu. Mtume akatoa ishara akasema, taqaddam, endelea katika sala yako wala usinipishe, mimi si yuko. Abu Bakri kaendelea na sala, kamaliza kusali, halikuchomoza jua la siku hiyo. Sayyiduna Muhammad sa'adat ruhu ila bariha, roho yake ikapanda ikaenda katika rafiqil a'la. Nasema Sayyida Aisha, nilikuwa nikimsikia Mtume mara kwa mara nikisema bali rafiqil a'la, bali rafiqil a'la, bali nimechagua katika rafiqul a'la. Wakaingia baadhi ya sahaba, walikuwa mmoja ana mswaki mkononi mwake, Mtume akautizama, Sayyida Aisha akamuuliza, unaupenda? Akatoa ishara mpaka kusema kuna mshinda Mtume. Akauchukua mswaki akautafuna kwa upande mwingine, akampigisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga mswaki. Baada ya kupiga mswaki akalala katika mwili miguu na mapaja ya Sayyida Aisha radhiallahu anha. Roho ilitoka akiwa katika mikono ya Sayyida Aisha, Sayyida As-Siddiqa. Safwan ibn Mu'attal alipotuhumiwa na habari ndefu ya Sayyida Aisha, amerudi katika vita vya Muraisi. Mtume alikuwa na huzuni, hajapata kuhuzunika kwa kuwa watu walimwona Safwani anakuja na farasi wa Bibi Aisha, wakasema ushhidukum, wanafiki walikuwa wamejenga msikiti siku zile, ushhidukum anna Aisha ma salimat minhu wa ma salima minha, na kuhakikishieni kwamba hakuna salama, Aisha hakusalimika wala Safwan hakusalimika. Walikuwa wapi hawa wenzao? Wametangulia katika safari, wamebakia wao peke yao kule, machafu walikuwa wanayafanya. Bwana Mtume akalisikia habari hii, ikawa uzito wa kulitahamal jambo hili hakuna kama siku hiyo. Baadaye Mtume ikawa amejitenga kabisa na zile activity za kila siku kwa mkewe, mpaka mkewe akahisi vile, akamwambia nenda kapumzike. Baada ya kuomba ruksa ile, kapumzika nyumbani kwao Sayyida Aisha. Siku hiyo kakusudia Mtume kuja kumweleza mkewe, akamwambia ya Aisha, balaghani kadha wa kadha, mimi nimepata habari hizi hizi hizi. Fa in kunti almamti bidhanbin, kama kuna makosa yoyote uliyoyafanya kwa Mwenyezi Mungu, fatubi ila Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Fa innal abda idha i'tarafa bidhanbihi wa taba taba Allahu alayhi, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Bibi Aisha anasema aliposema maneno yale Mtume machozi yakanitoka njia tele. Kisha baba akamwambia Aisha, akamwambia Abu Bakar, ajib anni Rasulullah, hebu nipe jawabu la Mtume. Abu Bakar akasema la adri madha aqul. Mama mjibu Mtume. Mama anasema sina la kusema. Sayyida Aisha akasema fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Akalala Sayyida Aisha, Jibril akawa anashuka anamwambia Mtume, innal ladhina yuhibbuna an tashia anamwambia Mtume, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Kazungumza kwamba haya ni mambo yamezuliwa na baadhi ya watu, na msione kwamba ni shari, bali kuna kheri kwa aila hii kutajwa katika Qur'anul Karim. Kazungumza baadaye akasema alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Huyu ni Sayyida Aisha katika Qur'anul Karim. At-tayyiba, Mwenyezi Mungu anasema ni tayyiba, mzuri. Kwa hiyo tayyiba ni tayyib. Mtume kama yeye ni mzuri, lazima atakuwa na mzuri kama yeye Sayyida Aisha. Mtume akafa mbele katika mikono ya bibi Aisha radhiallahu anha. Baada ya kufa kwa Mtume, sahaba wote wakawa shocked, Saddam ikawa hawaamini habari zile. Kila mmoja anasikia kwamba Mtume kisha kufa, haamini habari zile, mpaka Umar ambaye ni jabalun min jibali sabr, jabalun min jibali iman. Siku hiyo kashika upanga, anasema nani hajafa Mtume? Laqad dhahaba Muhammadun ila rabbi kama dhahaba Musa wa sayaudu kama rajaa Musa. Muhammad kisha kwenda kwa Mola wake na kenda kuzungumza na Mola wake na atarudi kama vile alivyokwenda Musa na akarudi. Hakufa Mtume. Na nitakayemsikia anasema Mtume kafa, tamkata kichwa, takuwa mnafiki. Waislamu wakawa hawajulikani msimamo wao upi, kafa Mtume au hajafa. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, kama Omar yuko katika hali hii leo, je, wale waliobakia wako katika hali gani? Omar anasema Mtume hajafa. Sayyidina Abubakar yuko mbali na Madina, kenda kwa mkewe mwingine huko, hana taarifa yoyote kuhusu habari. Waislamu wameizunguka nyumba ya Mtume wasijue la kufanya lipi. Abu Bakri anaingia, anaona jopo la watu limekusanyika katika nyumba ya Mtume.
Anauliza nini? Anaambiwa mata Rasulullah, ameshafariki bwana Mtume. Abubakari hakuweza kujizuia, akatoka mbio, akaingia ndani ya nyumba, akalifungua guo alikuwa amefunikwa bwana Mtume, alikuwa amefunikwa burda ya Maria. Akifungua, akimwangalia na ukuta uso wake, anasema tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, inna almauta alladhi katabahu Allah laqad dhuqtahu wa lam tadhuqa almauta marratayn. Ya Rasulullah, umeshakufa na yale mauti ambayo Mungu kayafaridhia kwa viumbe, wewe umeshayaonja tayari na hutokufa tena mara ya pili, tayari umeshakufa. Akaufinika mwili mtakatifu wa Mtume akatoka. Anaona Waislamu wako katika hali hiyo, na Umar kakamata upanga. Mu'min atakayesema Mtume kafa kishatoka katika imani, kishakuwa munafiki. Akamwambia, sikiliza Abu Bakar, sikiliza Umar. Abu Bakar anamuita Umar, Umar hasikii, anasema la, nitamkata kichwa mtu tu. Sikiliza Umar, Umar anasema la, Mtume hajafa. Abu Bakar akamwacha Umar, akaondoka kenda pembeni kidogo, akasimama akaanza kunadi, ala ayuha almu'minun, jueni enyi waumini, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kama kulikuwa kuna mtu hapa Mungu wake ni Muhammad, basi ajue kwamba Mungu wake leo kishakufa. Yani kama mtu anamwabudu Muhammad, Muhammad kishakufa. Nyote mnaoingia katika Uislamu mnamwabudia nani? Mnamwabudia Allah. Hakuwa Muhammad isipokuwa mjumbe kaja kuleta habari kutoka kwa Allah. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kama mtu anaabudia Muhammad basi kishakufa Muhammad. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Na kama mtu anamwabudia Mungu, Mungu yupo milele hafi. Kwa hiyo ibada inaendelea. Watu walipomwona Abu Bakri kule anahutubia, wakaondoka pale alipokuwa anahutubia Umar, wakajiunga katika khutba ya Sayyidina Abu Bakr, wakasikiliza habari. Kisha akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Kaisoma aya hii Omar akaiona kwamba ndo mwanzo inashuka wakati ipo kutokea zamani. Kumbe Muhammad kaambiwa pia kama atakufa, lakini kwa dhiki ya siku hii na haiba ya siku ya kifo cha Mtume hakuamini Omar habari ile kwamba Mtume kafa. Ambia wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake yeye mitume wengine. Afa in mata au kutila, je kama atakufa au atauawa, inqalabtum ala aqabikum, nyie ndio murudi nyuma katika vizigino vyenu museme tena tunarudi nyuma katika Uislamu. Basi waman yanqaliba ala aqibai falan yadhurra Allah shay'a, kama mtu atarudi nyuma aache Uislamu hatomdhuru na Mwenyezi Mungu kitu chochote, bali atajidhuru mwenyewe. Wasayajzi llahu shakirin, na Mwenyezi Mungu atawazidi kuwashukurisha na kuwalipa wenye kushukuru. Waislamu walipopata habari ile wakaamini kwamba kweli mtume kishakufa, na kabla ya kifo chake walikaa wakamuuliza mtume baadhi ya umma. Ndani ya nyumba ya mtume kulikuwa kuna Sayyiduna Ali, kuna Sayyiduna Fadl, kuna Ibn Abbas. Hii ni aila ya mtume katika ahli baiti wa mtume. Lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye si katika ahli baiti, lakini alikuwemo katika ahli baiti, Sayyiduna Usama ibn Zaid, hibbu ibn hibbi Rasulillah. Huyu alikuwa ndani ya nyumba ya bwana mtume akishughulika na kila waliloshughulika nalo aila ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume alipokuwa ameshakufa, amefunikwa nguo, zikaanza kutokea fita mbalimbali. Waislamu wengine walikuwa Ansar walijikusanya katika sehemu inayoitwa Saida, Saqifati Bani Saida. Kuna sehemu pale katika Ansar Wakawa ni wenye kuelezana habari ya baada ya mtume tufanye nini. Immediately washasikia kifo cha mtume, hajazikwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa baadhi ya Ansari wanasema sasa itabidi tutizame, kwa sababu mtume katukataza siku hizo zote kwamba tusiende watu watatu bila ya kiongozi, na mahala popote watu wakiwa hawana kiongozi wanakwenda kama wanyama tu. Mtume kasema mkienda japo watu wawili waweke kiongozi. Bwana wewe katika msafara huu wewe ndio kiongozi wetu. Sasa leo mtume kishaondoka, lazima apatikane kiongozi wa kuendesha sehemu ya maziko ya mtume na mambo mengine ya Waislamu. So Ansari wakasema na kiongozi huyo atoke katika Ansar, na tunakuchagua wewe Saad ibn Ubada, wewe utakuwa kiongozi murashahan, candidate ni wewe. Muhajirin hawana habari, Ansari wameshamchagua nani kama kiongozi. Sayyidina Abu Bakr Siddiq na Umar wakazipata fununu, leakage ikatoka kwamba wapo watu weshakaa weshamchagua nani kiongozi wa Waislamu, na tayari mambo yanaendelea huko. Wakaondoka mbio katika mji wa Madina, wakaenda zao Saqifati Bani Saida. Walipofika tu wakaingia katika kikao, wanawapata watu wanataka kufanya election. Sayyidina Abu Bakr akamwambia Umar, subiri, kwa sababu Umar alikuwa ameshaandaa lecture, anataka kuzungumza yeye na upanga kishauweka. Nyie kwa nini mmekaa hapa? Abu Bakr akamkamata, subiri, niache nizungumze mie. Kwa sababu historia ya Umar anasema kana idha daraba auja wa idha khataba asma, alikuwa akisema kila mmoja anasikia na akipiga anaumiza. Akamwambia subiri, nitasema mimi. Abu Bakr akasimama akataja kheri kubwa walizokuwa nazo Muhajirini na kheri nyingi walizokuwa nazo Ansar, kila watu akawasifu na sifa zao. Baadaye akamwambia, jamani, ili jambo tuliache, msilipapie, msije mkasababisha fitna kama mfano wa fitna ambazo Mtume katutahadharisha tuwe ni wenye kuziepuka nazo. Sisi hapa tunataka kuyachukua mambo yetu kwa hikma, na mimi nimekuja hapa nataka kukuchagulieni kati ya mmoja ya hawa wawili ambao Mtume kawasifu, Abu Ubaida. Bwana Mtume kasema huyu ni aminul umma, mwaminifu wa umma. Kwa nini uongozi wetu hatumpi mwaminifu wa umma? Kwa nini mnakaa peke yenu bila ya shura kushirikisha wengine, mnasema tu huyu awe kiongozi? Mchukueni Abu Ubaida, na kama hamumtaki Abu Ubaida kwa sifa hiyo, basi Umar ibn al-Khattab ambaye Mtume kasema anaitwa Faruq, farraqa baina ad-din wa baina al-kufr. Hawa watu wawili namchagulieni, tutakuwa tumetembea nyuma ya Mtume kwa kuwa tumemchagua aminul umma au tumemchagua Faruqul umma. Hii kwa hikma ya Abu Bakr. Abu Bakr aliposema yale, Umar akasema hapana, mimi niwe kiongozi? La, nyanyua mkono wako, utakuwa wewe kiongozi. Anta amiruna ya Abu Bakr. Haiwezekani kabisa kwa Umar kuwa kiongozi, nyuma yake yuko Abu Bakr Siddiq. Hapo hapo Waislamu, jeshi bado limekaa haliendi kwa sababu ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waliposikia vile, ukaanza zogo katika msikiti katika Bani Saida, sehemu walikuwa watu pale, Ansar wanasema hivi, Muhajirin wanasema hivi. Waislamu, habari ya Abu Bakr as-Siddiq inaanza hapa, na Mwenyezi Mungu akipenda kesho tutaanza kuondoka katika Saqifa Bani Saida kwa kuieleza habari ya Abu Bakr as-Siddiq na ukhalifa wake na historia yake kwa jumla, tupate kujua nini kinaendelea katika daula ya Kiislamu na baada ya kuondoka na kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuzikwa kwake Mtume na kuchukua uongozi Sayyidina Abu Bakr itakuwa ni mada yetu kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu yaghfir lakum. Sasa hivi inshallah وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.